Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment. Jina langu ni Betty Omara na tunaanza na mwakilishi kutoka katika sinema zetu International Film Festival hapa kutoka Azam TV. Si mwingine bali ni Mrisho ambaye atazungumzia kuhusiana na sinema zetu International Film Festival. Mambo vipi?
Safi vipi?
Poa, za tangu jana?
Safi.
Naona umekuja tena leo.
Eh, bwana.
Okay.
Yeah.
Leo tunazungumzia nini katika sinema zetu International Film Festival?
Mchakato ule ule kama nilivyoambia hapo jana kwamba sasa hivi tumeshaingia katika movie za nomination. Kuna category kama 19 ambazo zimeingia na kila category moja zina filamu 9 9 zimeingia, kasoro tu short film kidogo ndo zimekuwa kama zimeingia kama filamu nne tu.
Okay.
Yeah. Jana pia watazamaji wa Azam TV kupitia sinema zetu 103 mliangalia nomination movie kuanzia saa 9 ambayo ilikuwepo The Dream, na saa 1 ilikuwepo Safari ya Gwaru, na saa 3 mmeangalia Heaven Sent. Na leo pia tutakuwepo na Malaika saa 9 jioni, na saa 1 tutakuwepo na Watatu, na saa 3:30 tutakuwepo na Faza Ezra.
Okay.
Yes.
Hizo ndo zimekuwa nominated katika category gani?
Hizo ndo ambazo zimekuwa nominated katika best film.
Best Film of the Year.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na jana uzungumzia kama zile kadi za mwaliko na nini na nini?
Ya kutakuwepo na zawadi kama vile jana nilivyoahidi, kwa bahati mbaya au nzuri zimechelewa, lakini kesho nafikiri tutaanza zile kutoa zawadi kwa kuuliza maswali na pia kutakuwepo na ving'ang'amuzi. Kwa hiyo atakayeshinda atakayepatia kujibu swali hilo atapatiwa tiketi ya safari ya tuzo hiyo ambayo itakuwepo tarehe 1 mwezi wa 4 na king'ang'amuzi.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo unapata mwaliko na kingamuzi pia hapo hapo.
Na king'ang'amuzi pia hapo hapo.
Okay, that's good.
Yes.
Kwa kesho tutarajie vitu vizuri.
Tutarajie inshallah Mwenyezi Mungu.
Kwa siku moja mnapata washindi wangapi?
Inategemea, tutauliza maswali zaidi ya matatu, manne. Pia jana tulikuwepo Channel 10 saa 4 pia usiku. Tulijaribu kuwauliza maswali mawili matatu pia tukapata washindi. Yes, nafikiri kuanzia kesho tutaanza kugawa hizo ticket.
Okay. Na mnampataje yule aliyeshinda ili aweze kujua kwamba anapata mwaliko wake kwa staili ipi?
Anajitambulisha pale unapouliza swali, akipiga simu anajitambulisha jina lake na kuandika namba ya simu na mahali anapotoka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwetu, baadaye tunaweza tukampigia simu kuwasiliana naye na tukajua jinsi gani tunaweza kumpatia hiyo tiketi yake.
Okay. Okay. Na mtindo upi ambao mtakuwa mnautumia?
Yes, au king'ang'amuzi.
Ni kupiga simu ama kutuma message? Maana aha.
Kupiga simu direct tu hapo hapo. Kama hapa nitakuwepo hapa kesho live tu hiyo hiyo, tunapiga simu hapo hapo. Atakayebahatika kupiga simu wa kwanza au wa pili, inshallah tutampatia tiketi.
Okay.
Yes.
Nashukuru. Kwa kumalizia, una lipi la kusema?
Kwa kumalizia tu kwamba mkumbuke watazamaji wetu wa Azam TV wa sinema zetu 103, kukumbuka tu kwamba hizi filamu tunazoonyesha sasa hivi ni nomination. Kwa hiyo nafasi yako ya kupiga kura ndio inaelekea ukingoni. Kama kupiga kura tunaambiwa kwamba mwisho ni tarehe 30. Kupiga kura ni utaratibu wetu ni ule ule, unaingia kwenye uwanja wako wa message, unaandika neno ndio na unaacha nafasi kidogo na unaweka ile kodi namba ya filamu yako na kutuma kwenda namba 0757339567.
Okay. Nashukuru sana.
Asante Betty.
Okay. Mtazamaji, huyo ni Mrisho ambaye ni mwakilishi kutoka katika sinema zetu International Film Festival ambaye ameweza kuzungumzia nominated films ambazo ziko katika ile category ya Best Film of the Year, lakini pia ameweza kuzungumzia ule mwaliko. Mashindano yataanza kesho, atakuwa kila mtu anapiga simu na kuweza kujaribu kupata nafasi yake aweze kupata huo mwaliko katika sinema zetu International Film Festival. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Live Entertainment na Pluto 6.